Mbele zako asubuhi ya leo, tunaomba msamaha kwa sababu ya mambo yale ambayo tunaweza kuwa tumekosea, yale ambayo tunaweza kuwa tumefanya kinyume na mapenzi yako. Tunaomba uweze kututakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Pia tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi na unene nasi kupitia neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa tukijifunza mambo ya kutubu na kuna mahali ningetaka tusome, mahali tulisoma in the book of First John, First John chapter 2 from verse 1. First John chapter 2 from verse 1, Biblia inasema, I'm writing this to you, my children, so that you will not sin. But if anyone does sin, we have someone who pleads with the Father on our behalf, Jesus Christ, the righteous one. Okay, tumekuwa tukijifunza mambo ya kutubu na tukaona wakati mtu anaenda mbele za Mwenyezi Mungu kutubu, wajua mtu huwa anaenda mbele za Mwenyezi Mungu kutubu akitafuta ama akitaka kuboresha uhusiano wake na Mwenyezi Mungu. Ukisoma hapo juu in the book of First John chapter 1 from verse 8, Biblia inasema, if we say that we have no sin, we deceive ourselves and there is no truth in us. But if we confess our sins to God, he will keep his promise and do what is right. He will forgive us our sins and purify us from all our wrongdoing. Tukaona wakati mtu ameingia katika dhambi, hafai kukaa pale akisema mimi ni mwenye dhambi. Na tunaona Yohane akiandika huu waraka alikuwa anasema, na ninamwandikia haya watoto wangu, ili msije mkaingia katika dhambi. Lakini kama kuna yeyote ambaye ameingia katika dhambi, tujue kunaye Yesu Kristo ambaye ni mtakatifu, ambaye anatuombea mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini nikasema huu si mlango ambao umefunguliwa ili watu wafanye dhambi. Lakini ijapokuwa ikifika mtu ameingia katika dhambi, ni vyema ajue tuko na yule ambaye anatuombea mbele ya Baba yetu aliye mbinguni. Na tukaona wakati mtu anaenda mbele za Mwenyezi Mungu, ni vyema kutubu bila kuficha chochote. Na pia wakati mtu anatubu, ni vyema awe amejiandaa kuacha yale ambayo anatubu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sio tubu leo na baada ya kusamehewa hapo baadaye unaingia katika dhambi tena. Ni utubu na uache ile jambo baya ambalo ulikuwa umetenda. Sunday iliyopita tulijifunza na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ahab, na tukaona vile alikuwa ananenewa na Mwenyezi Mungu mara kwa mara, akiambiwa aache mambo yale mabaya alikuwa anatenda, lakini yeye hakutubu. Aliona kama ni kawaida, akaendelea na mambo ya dhambi, na hatimaye tunaona vile Mungu aliteua mfalme mwingine ambaye alikuwa anaitwa Yehu. Naye Jehu aliteuliwa ili aweze kuangamiza familia ya Ahab, na tukaona kuna unabii ulikuwa umetolewa ya kwamba bibi ya Ahab Yezebeli aliambiwa hatazikwa, sababu yeye ndiye alikuwa anatekeleza ama alikuwa ameunga mkono sana ile mambo ya kuabudu miungu, na pia alikuwa amemwaga damu ya watumishi wa Mwenyezi Mungu. Akaambiwa hatazikwa na maiti yake italiwa na mbwa. Na tukasoma haya tukaona ya kwamba alirushwa kutoka kwa ghorofa juu, akaangushwa, na wakati watu walitoka pale juu kwenda kumwangalia pale chini, hawakumpata pale. Walipata ni mifupa tupu, sababu maiti yake ilikuwa tayari imekuliwa na mbwa.
Nataka tuone mfano mwingine ya mtu mwingine ambaye alikuwa mtumishi wa Mungu. Na kwanza huyu alikuwa mtu mkubwa sana ikifika ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Nataka tuende in the book of First Samuel, in the book of First Samuel, First Samuel chapter 3, First Samuel chapter 2 verse 22. First Samuel chapter 2 verse 22. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Eli na alikuwa kuhani. Alikuwa kuhani pamoja na watoto wake wawili. Nataka tuende pale baada ya Eli kuambiwa watoto wake wanafanya dhambi, ni yapi alifanya, na tuone kama alitii sauti ya Mwenyezi Mungu. In the book of 1 Samuel chapter 2 verse 22, Biblia inasema Eli was now very old. He kept hearing about everything his sons were doing to the Israelites, and that they were even sleeping with the women who worked at the entrance to the tent of the Lord's presence. So he said to them, "Why are you doing these things? Everybody tells me about the evil you are doing. Stop it, my sons. This is an awful thing the people of the Lord are talking about. If anyone sins against someone else, God can defend him. But who can defend someone who sins against the Lord?" But they would not listen to their father, for the Lord had decided to kill them. Huyu ni Eli ambaye Biblia inasema ama imeelezea kwamba yeye alikuwa anasikia yale mambo mabaya watoto wake walikuwa wanafanya. Na unaona kwanza kina kitendo kibaya sana ambao kimeelezewa pale mstari wa kwanza, vile walikuwa wanafanya usherati. Lakini Eli bado aliendelea kuwaruhusu waende mbele za Mwenyezi Mungu akiwa makuhani. Nataka uone unabii ule ulitolewa kuhusu hii familia, na tuone baada ya Eli kusikia huu unabii, sababu Mungu ni mwaminifu sana sana sana, kabla aangamize watu wake ama watu ambao wanaitanishwa na jina lake, huwa anawatumia watu ama kuhakikisha wamepata ujumbe wa kuwahimiza ama kuambia waache dhambi. Hebu sikia ule ujumbe Eli ametumiwa na mtumishi ametumiwa na Mungu kupitia nabii mmoja. Tusome 1 Samuel chapter 2 verse 27. Kichwa chake inasema The prophecy against Eli's family. A prophet came to Eli with this message from the Lord. When your ancestor Aaron and his family were slaves of the king of Egypt, I revealed myself to Aaron. From all the tribes of Israel, I chose his family to be my priests, to serve at the altar, to burn the incense, and to wear the ephod to consult me. And I gave them the right to keep a share of the sacrifices burnt on the altar. Why then do you look with greed at the sacrifices and offerings which I require from my people? Why, Eli, do you honor your sons more than me by letting them fatten themselves on the best part of the sacrifices my people offer to me? I, the Lord God of Israel, promised in the past that your family and your clan would serve me as priests for all time. But now I say that I won't have it any longer. Instead, I will honor those who honor me, and I will treat with contempt those who despise me. Listen, the time is coming when I will kill all the young men in your family and your clan, so that no man in your family will live to be old. You will be troubled and look with envy on all the blessings I will give to the other people of Israel.
But no one in your family will ever again live to old age. Wacha nifikishe hapo, lakini unaona huu ni unabii Mungu anapatia hii familia ya Eli, na Eli yeye mwenyewe ndiye anaambiwa haya maneno. Anaambiwa kupitia huyu nabii, anaambiwa nilikuwa nimesema nikateua familia yako. Unaona, kutoka familia ya Aaron, Mungu alikuwa ameteua hiyo familia iwe makuhani. Lakini Mungu anauliza, kwa nini wewe unatamani sana yale mambo ambayo ama zile dhabihu ambazo huwa natolewa na watu wa Israeli na kulifanya hilo tambiko iweze kudharauliwa? Ni sababu yale matendo watoto wake walikuwa wanafanya mambo ya kuaibisha neno la Mwenyezi Mungu ama jina la Mwenyezi Mungu. Naye Mungu anasema, verse 30 inasema, I the Lord God of Israel promised in the past that your family and your clan would serve me as priests for all time. But now I say that I won't have it any longer. Instead, I will honor those who honor me, and I will treat with contempt those who despise me. Listen, the time is coming when I will kill all the young men in your family and your clan, so that no man in your family will live to be old. Hiyo ni laana ambayo imekuja katika familia ya Eli. Na kumbuke huyu ni kuhani mkubwa sana. Sababu naona huyu watu walikuwa wanatoka mbali sana. Kumbuka yule mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elikana na bibi yake Hana walikuwa wanatoka kwao nyumbani Rama wakienda mpaka Shilo, mahali hapa Eli alikuwa anakaa, ili waende kutoa dhabihu. Kwa hivyo Waisraeli wote walikuwa wanatoka mbali ili waende hapa wapatane na huyu mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kumaanisha Eli alikuwa mkubwa sana. Yeye ndiye alikuwa mkuhani mkubwa sana pale Israeli. Lakini yeye badala aweze kulinda neno la Mwenyezi Mungu ama jina la Mwenyezi Mungu lisije likachafuliwa na watu, yeye hakuna jambo ambao anatenda pale. Tunaona akisema ama akikosa kukanya watoto wake kwa njia ambayo inakubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Eli akaendelea tu kufanya kazi, lakini Mungu akawa anakasirika sababu ya huyu mtumishi wake ambaye anaitwa Eli. Nataka uone huyo ni mtumishi wa kwanza ambaye Eli ametumiwa. Nataka tuone mtumishi wa pili ambaye Eli ametumiwa na Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa pili alikuwa anaitwa Samueli. Kumbuka Samueli baada akiwa mtoto alipelekwa pale Shilo na alikuwa anakaa pamoja na Eli. Sasa huyu Samueli naye alitumiwa na Mwenyezi Mungu aweze kufahamisha hii familia ya Eli mambo yale Mungu ametenda, sababu Mungu aliona Eli hakutii ile sauti ambayo alipatiwa ya kwanza. Sasa naye Mungu anamtumia mtumishi wa pili ambaye ni Samueli. Biblia inasema 1 Samuel chapter 3 verse 15, Biblia inasema Samuel stayed in bed until morning. Then he got up and opened the doors of the house of the Lord. He was afraid to tell Eli about the vision. Eli called him, "Samuel, my boy." "Yes, sir," answered Samuel. "What did the Lord tell you?" Eli asked. "Don't keep anything from me. God will punish you severely if you don't tell me everything," he said. So Samuel told him everything. He did not keep anything back. Hebu sikiza vile Eli anasema hapa. Eli said, "He is the Lord. He will do whatever seems best to him." Yaani Eli anaambiwa familia yake itaangamizwa. Na hata kwa hiyo mtumishi wa kwanza tuliona Mungu alisema hakuna hata mtu mmoja atazeeka, hata atapata miaka mingi katika ile familia. Wanakufa wakiwa wachanga. Baada ya kusikia haya mambo yote, hebu sikiza vile Eli anasema. Anasema he is the Lord.
He will do whatever seems best to him. Yeye ni Mungu, atatenda jambo lile anaona ni jema kwake. That is, sijui kama ile unaweza sema ni ile sijui nitumie jina gani ili ieleweke vile Eli anasema hapa, lakini ni yule ambaye alitupilia mbali ama kutilia maanani lile onyo Mwenyezi Mungu alimpatia na yale mambo Mungu alikuwa amepanga kuhusu hii familia ya Eli, yale maangamizi Mungu alikuwa amepanga katika hii familia, Eli alitupilia akachukua kwa urahisi. Wewe sijui kama ni wewe Mungu akuja kupatia onyo mara ya kwanza, kupatia onyo mara ya pili, wewe sijui kama ungesemaje, lakini Eli hivyo ndivyo alijibu. Na ukumbuke ni mtumishi wa Mungu, yeye ndiye anadharau maneno ya Mungu. Nataka tusome kwa ufupi tuone vile mambo yalitendeka baada ya kupuuza. Tuone yale mambo ambayo yalitendeka katika hii familia. Ukisoma 1 Samuel chapter 4 from verse 12, unaona Eli, Biblia inasema alikuwa ameketi katika kiti na ujumbe ukamfikia, akaambiwa watoto wake wawili. Nafikiri alikuwa anaitwa Phinehas and Hophni kama sikosei. Akaambiwa watoto wake wawili wamekufa. Naye wakati alisikia huyo ujumbe alistuka, akaanguka kwa kiti na akakufa. Ukienda mstari wa 19 hapo 1 Samuel chapter 4 verse 19, hebu tusome pale. Huyu ni mtu wa nne ambaye anakufa katika hii familia. Tumeona Eli mwenyewe ameanguka kwa kiti akiwa ameketi akakufa. Watoto wake nao wawili walikuwa vitani nao wamekufa. Mtoto wa nne ama mtu wa nne kukufa ako hapa mstari wa 19. Mahali inasema Eli's daughter-in-law, the wife of Phinehas, was pregnant, and it was almost time for her baby to be born. When she heard that God's covenant box had been captured and that her father-in-law and her husband were dead, she suddenly went into labor and gave birth. And she was dying. Umesikia? As she was dying, the women helped her. The women helping her said to her, "Be brave, you have a son." And she paid no attention and did not answer. Huyo naye ni bibi wa mtoto wake. Wakati naye alisikia bwanake amekufa, akazaa mtoto na ghafla akakufa. Nataka uone vile watu wanne wamekufa mara moja. Haya mambo yote haya mauti inaonekana sababu Eli alichukua kwa urahisi ama hakutilia maanani sauti ya Mwenyezi Mungu. Na watumishi wa Mungu, ningetaka kumsihi tusiwe watu tu ambao wanasikia neno, tusiwe watu tu wa kusoma Biblia, tusiwe watu tu wa kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu na kukosa kutii sauti ya Mungu. Sababu ukiona kama huyu mtumishi wa Mungu Eli ambaye alikuwa kuhani mkubwa sana, yeye anatumia wajumbe, watumishi wa Mungu ambao ni manabii, wakimsihi aweze kutubu, lakini yeye unaona kama vile tumesoma, yeye anasema huyo ni Mwenyezi Mungu, wacha atende kile anaona kizuri kwake. Yeye kama angekuwa na mtu wa hekima, angepiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu na ombe msamaha. Hebu angalia vile Mungu alimpatia wakati mkubwa sana ama mrefu, kutoka mtumishi wa kwanza, alafu Mungu akaona huyo hakutii, akamtumia mtumishi wa pili ndiye anaitwa Samueli, naye bado hakutii. Na Eli akaendelea kukaa kwa ukaidi wake mpaka wakati kulikuwa na vita, watoto wake wakaenda vitani wakakufia huko, naye akiwa ameketi kwa kiti akaanguka na akakufa. Haya, naye mtoto wake ama bibi ya mtoto wake wakati alikuwa anajifungua naye akakufa. Haya mambo yote yanatendeka sababu ya mtu mmoja peke yake.
Ni sababu ya Eli. Sasa wewe ndiye Mungu amekuteua kama mtumishi wake. Ni vyema uwe unasikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Sunday iliyopita tuliangalia Ahab. Ahab naye tunaona watumishi wengi sana wakitumwa kwake, akiambiwa aache dhambi, lakini yeye alichukua kwa urahisi sauti ya Mwenyezi Mungu. Naye Mungu akainua mtumishi mwingine ambaye alikuwa anaitwa Jehu ili aweze kuangamiza hiyo familia ya Ahab. Hapa napo tunasoma siku ya leo, naye ni Eli ambaye Mungu anamsihi aweze kubadilika, aweze kubadilisha njia zake za uovu, aweze kurudia Mungu, aishi kwa utakatifu. Naye Eli anachukua maneno ya Mwenyezi Mungu kwa urahisi, anasema huyo ni Mungu na atende lile jambo anaona jema kwake. Na baada ya Mungu kuona Eli hakuwa anatii, tunaona sasa maangamizi yameanza kuingia katika familia yake. Yeye mwenyewe amekufa akiwa mwenye dhambi. Watoto wake wawili ambao walikuwa wanafanya usherati nao wamekufa siku moja. Naye bibi ya mtoto wake pia amekufa. Na kutoka hapo ukiendelea kusoma hiyo Biblia, unaona yale mambo Mungu alikuwa amesema ya kwamba hakuna mtu atakuwa na umri mkubwa katika hiyo familia. Hayo mambo yalitimia. Na kutoka siku hiyo hawakuwa makuhani, waliondolewa. Hiyo nafasi yao kuwa makuhani iliondolewa. Nataka uone ile baraka ambao walikuwa wamepatiwa walinyang'anywa. Sisi Mungu ametuteua na angetaka tukufe tukiwa wenye dhambi. Kwa hivyo kila mtu aangalie maisha yake. Aangalie ni mambo yapi ambayo anafanya ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu. Kila mtu apiga magoti, aende mbele za Mwenyezi Mungu akiomba msamaha. Na baada ya kuomba msamaha, mtu awe amejiandaa kuacha hilo jambo. Kwa mfano, nasema haya sababu kuna mambo mengi sana ambayo tunasema tunatenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na sitaki kusema moja kwa moja, nataka kila mtu aangalie katika maisha yake ni yapi ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kama pengine kuko kwa nyumba yako kuko na vitu ambazo hazimpendezi Mungu, enda utoe. Pengine naona kwa barabara, na huwa hili jambo huwa linanishangaza sana, watumishi wa Mungu vile huwa wanavalia, na huwa hata huwa nashindwa. Kweli mtu anaweza kuwa pastor na awe anavalia longi na ni mwanamke? Hilo jambo huwa linakera sana. Wewe ni pastor mwanamke na kwa barabara uko na trouser. Wewe ni pastor ukiwa mwanaume na uko na rastas kwa kichwa. Ama wewe unasema ni mwokovu na uko na rastas kwa kichwa. Mambo mengine kama mavazi, unapata mtu amevalia vazi fupi. Unashindwa kama hapo amejiangalia akiwa kwa nyumba. Unaona? Hiyo ni baadhi ya mambo yale tunafanya. Mambo mengine ni mambo ya usherati. Unapata mtu anaacha bibi yake anaenda kwa kufanya mambo mengine. Haya ndiyo mambo ambayo yanafanya hasira ya Mwenyezi Mungu iwake katika maisha yetu. Na kama vile tumekuwa tukisoma, watu wale ambao walifanya dhambi, Mungu hakuwasamehe. Alikuwa analeta mapigo katika familia yao. Hapa tumesoma familia ya Eli. Kuna mahali Biblia inasema, and God is not a respecter of men. Mungu hata sema asijui wewe ati wewe ni kuhani. Huyu alikuwa kuhani na alikuwa Eli. Alikuwa kuhani mkubwa sana. Juu yake hakukuwa na kuhani mwingine. Yeye ndiye alikuwa kuhani mkubwa sana katika Israeli. Na chini yake tunaona makuhani wengine. Lakini kwa kukosa kutii sauti ya Mungu, Mungu hakumsamehe. Na tunaona yale mapigo ambayo imekuja katika familia yake. Kama huyu ambaye alikuwa kuhani mkubwa na hakusamehewa na Mungu, unafikiri wewe ndio utasamehewa? Nafikiri mimi ndiye nitasamehewa? Kwa hivyo tujue ya kwamba Mungu huwa anachukia dhambi. Na kabla alete mapigo katika maisha yetu, kuna ule ujumbe ama kuna ile sauti analeta katika, ama huwa anahakikisha ya kwamba tumejua mahali tumekosea, na tukikosa kutubu, tukikosa kurudia Mwenyezi Mungu, ndio unaona mapigo inakuja katika maisha yetu. Huyu ni Eli ambaye ametumiwa mfalme kuhani wa kwanza ama nabii wa kwanza, akaambiwa yale mambo Mungu amekusudia katika familia yake, lakini hakutubu. Ametumiwa mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Samueli, na baada ya kutii sauti ya Samueli ama sauti ya Mungu, yeye anapuuza na kusema, kwanza anasema huyo ni Mwenyezi Mungu na atende kile anaona chema mbele yake. Hiyo tunaweza sema ni rudeness, sababu huwezi jibu Mungu kwa njia ama namna hiyo, na wewe ni kuhani. Kiambia Mungu yeye ni Mungu, wewe tenda kile unaona chema kwako. That is rudeness. Na ninaona Mungu hakumsamehe, alileta maangamizi katika maisha yake. Sasa naye Mungu ametupatia nafasi, kila mtu atubu mahali anajua amekosea Mungu, mtu arekebishe njia zake. Kama si hivyo, tunaweza pata mambo mabaya na hatutalaumu yeyote, tutakuwa tunajilaumu sisi wenyewe, sababu sisi ndio hatukutii. Kwa hivyo namsihi na wale wengine ambao wanasikia hii sauti, tuweze kutii sauti ya Mwenyezi Mungu, tuache njia zetu za dhambi, turudi kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Naye Mungu ni mwema na neema zake ni nyingi sana. Wakati anaona tumetubu na tumeacha njia zetu za dhambi, yeye huwa anatusamehe na anaondoa mapigo yake katika maisha yetu. Kwa hivyo tujue Mungu anatupenda na hangetaka tukufe tukiwa wenye dhambi.
Amen.
Ujue ya kwamba ametuandalia mambo mazuri sana. Baada ya maisha hapa duniani kuna maisha mengine mazuri ambayo huwezi linganisha na maisha hapa duniani ambayo Mungu ametuandalia. Biblia inasema yale Mungu ametuandalia hayajawahi sikika, hayajawahi onwa.
Amen.
Yale mambo yale mazuri Mungu ametuwekea ama amewekea wale watakatifu, wale watasikia sauti yake na kuitii, ni mambo mazuri zaidi ya yale unaweza kuwa unafikiria. Kwa hivyo tusije tukadanganyika na mambo ya hapa duniani. Turudie Mwenyezi Mungu na tuishi kwa utakatifu, naye ni mwema na atatubariki. Acha tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, ni asante sababu ya sauti yako ambao huwa inatuhimiza tuache njia zetu za dhambi na tuweze kukurudia. Tunaomba tuongoze kwa Roho yako Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu, ili atuweze kutufahamisha na kutufafanulia vizuri ni yapi ambayo ni chukizo mbele zako, na utusaidie kwa neema yako kuacha hayo mambo yote ya dhambi na tuishi kwa utakatifu. Nazo baraka zako ziendelee kuwa pamoja nasi. Ni asanti, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mwenyezi Mungu ambariki.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Aliye na masikio naye amezidi kusikia vile ambavyo na.